Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Asubuhi ya leo na Jumapili ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kuwa katika uwepo wake ili tukaweza kumpa sifa na hata maabudu. Wacha na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa. Tunaomba ya kwamba maabudu yetu yatakufikia. Tunaomba ya kwamba utazipokea sifa zetu na hata utatuwezesha kulisikia neno lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Iya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna
Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe unayetupenda, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe wokovu wetu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe mwanzo tena mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe unatujali, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe siku ya leo, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Alfa na Omega, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe uliyekuweko, ni wewe utakayekuwa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe furaha yetu, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe twakungojea, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe tunayeinua, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe ngome imara, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Natangaza siku ya leo kwamba ni wewe tu Bwana. Wewe ni Mungu wetu wa siku ya leo. Wewe ni Mungu uliyekuweko na utakayekuwa Bwana. Asante maana wewe ni mwanzo wetu wa siku ya leo. Tunatangaza ukuu wako na uaminifu wako Bwana. Maana ni wewe tu Bwana ambaye umetuwezesha. Ni wewe tu Bwana ambaye umetushindania. Ni wewe tu Bwana ambaye ni tegemeo letu na ngao yetu. Ni wewe tu Bwana uliyetukia. Ni wewe tu Bwana unayetujali. Ni wewe tu Bwana unayetuwezesha asubuhi ya leo. Asante kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Hatuna Mungu mwingine wa kumfananisha Bwana. Ni wewe peke yako Mfalme mwema asubuhi ya leo. Tunakuabudu maana ni wewe tu Bwana. Tunakuheshimu maana ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu Mfalme wa wafalme. Ni wewe tu wa kabila la Simba wa Yuda. Asubuhi ya leo Bwana tunatangaza ni wewe. Ni wewe tu Mungu wetu asubuhi ya leo. Hakuna mwingine kama wewe. Mbinguni na duniani tunatangaza hakuna kama wewe. Asante Mfalme mwema. We are our God, you are our defender, you are our hiding place this morning, oh God. Pokea heshima na utukufu maana ni wewe tu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Bwana, upewe sifa siku ya leo. Jina lako liabudiwe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama sio wewe, ni Wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe, kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
sio wewe, sema umejawa, umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
nasema umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
na rehema, kama sio,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe, oh, umejawa
Umejawa na rehema na neema tele.
rehema, umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
umejawa, umejawa,
Umejawa na rehema na neema tele.
We worship you, Lord.
Thank you, Lord.
You are worthy.
Umejawa na rehema.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kuwa pamoja nanyi nikiwakaribisha katika neno la Mungu ambao ni nguvu za Mungu ziletaye wokovu kwa yeyote ambao ataamini. Ningependa tuombe kabla tujasoma neno la Mungu. Baba wetu wa mbinguni, tukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Umetupa nafasi hii ya kusikiza neno lako. Bwana, achilia neema yako, achilia nguvu zako tunapolisikiza neno lako. Bwana, acha liumbike katika maisha ya yeyote yule asikia, na ili likatufanya kulingana na mapenzi yako. Utubariki, utuinue katika jina safi la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu tumeomba. Amen. Ningependa kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia, mlango wake ni wa 29. Nitasoma mstari wa 10 na kuendelea, na ninawakaribisha tukisoma neno. Maana asema hivi tarudia. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawaajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowaazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za usoni, za uso na mwisho. Ninyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Hili ni neno la Mungu ambalo lilinenwa na nabii Yeremia. Nyakati zile ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa mateka na Wababiloni, na kulikuwa na manabii wengi waliokuwa wanawazungumzia wana wa Israeli au kundi la Yuda na Yerusalemu ambao walikuwa wamechukuliwa pamoja na mfalme wao Yekonia. Walichukuliwa wakapelekwa nchi ya utumwa.
pamoja na vyombo vyote vya hekalu ambao zilipelekwa kule Babylon. Na Biblia inasema yule nabii wa Mungu aitwaye Yeremia alibishana na wale manabii ambao walikuwa kitabiri. Kunao manabii walikuwa kule Babyloni, kuna manabii wengine walikuwa kule Yerusalemu waliobaki, lakini wengine wao walizungumza kuhusu yale walifikiria, walizungumza kulingana na vile watu wangependa kusikia. Lakini Yeremia alikuwa tofauti. Naona ukisoma katika kitabu cha Yeremia 28, kuna mmoja aliyeitwa Hanania, na Hanania alikuwa akiwatakia wana wa Israeli kuamini na kukubali yale alikuwa akisema, na aliweza kuwa convince, na akawaambia hivi, ni miaka miwili tu ambao tutakaa katika hii hali gumu hii, na vyombo vya hekalu vitarudishwa. Na Yeremia aliposikia maneno haya, kwanza alitamka akasema amen, na akamwambia na iwe hivyo kama ni hivyo Mungu anasema, lakini akamwambia lisikize neno la Mungu. Biblia inasema ni miaka kama 70 mtakaokaa katika utumwa huu, na mtakaa kule kwa sababu Mungu alikusudia muwe pale. Na Biblia inasema akawauliza wale waliokuwa pale katika Babylon wajenge manyumba katika mji ambao wako, wajenge manyumba wakae, na walime mashamba na wapande na wakule chakula hiyo. Na vile vile akawauliza, ni vyema zaidi hata mkioza binti zenu na vijana wenu wakaoa, kwa sababu mtakaa kule. Unajua watu hawapendi kitu ambao wanaambiwa kinachukua muda. For example, kama sasa tunauliza ni lini hii ugonjwa wa COVID itakwisha. Juzi tukasikia wale ambao ni madaktari wakubwa wanaozungumza wakasema huenda hii ugonjwa utaendelea. Na wakati mwingine tukiona ugonjwa huu ati kwamba utaendelea, tunauliza hii ni nini? Na tulitarajia hivi karibuni tutatoka. Wacha niwaambie wapendwa, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Maisha ambao tunaishi, Mungu ndiye ana control. Mungu ndiye anafanya hili. Ukisoma katika Daniel alikuwa katika utumwa na alikuwa akitumika na wengine, na yeye alimuomba Mungu na akamwambia Mungu, tusamehe, tusamehe hii dhambi, kwa sababu ni sisi tuliokosa, ni makosa yetu. Mambo yale ambayo tunayaona si kwa sababu ya Mungu anatuchukia, lakini anataka tuondoke katika ile utumwa. Yeremia akawaambia, na si hivyo tu, waombeeni wao ambao wamewateka nyara. Mahali mko waombee, na si hivyo watakieni mazuri. Acha mjenge ule mji, acha mprosper na hata muweke amani. Wapendwa, wakati mwingine ni vigumu, mambo mengine ya Mungu yanakuwa magumu kwa sababu tunawaambia au tunataka kusikia yale ambao tunataka sisi wenyewe. Lakini Mungu kupitia mtumishi wake Yeremia akamwambia, hawa watu wamewateka nyara, muwaombee. Acha tuombe kwa sababu ya mataifa, acha tuombe kwa sababu ya wote ambao wananena yale wananena, lakini tujue ukweli ni huu: Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Anatupangia nini? Anasema nini? Katika maandiko tumesoma, Biblia inasema hivi, baada ya miaka 70 nitawajilia. Mimi Mungu Ninajua ni miaka ngapi. Ni Mungu anasema, na miaka hiyo ikiisha, miaka 70 ikiisha, nitakuja kwenu, na sio tu kuja kwenu, kuwachukua mahala ambapo mko, kuwatoa, kuwang'oa mahali ambapo mko, nami nitawarejesha katika mji wenu, nitawaleta mahali hapa na ili muwe pale. Na wacha niwaambie wapendwa, wakati mwingine tukiambiwa majambo linaenenda kwa muda mrefu, tunaona linakawia, kwa sababu sisi wanadamu tutaka jambo ambalo tunaenenda mara moja. Inatufunza nini? Kuna wakati wa kuvumilia. Ndugu zetu, huu ni wakati wa kuvumilia. Hata sasa tuko manyumbani, biashara haifanyi kazi, kazi zimekwisha, wengine wamefutwa kazi. Wacha niwaambie wapendwa, kuna jambo Mungu anataka tujifunze, na jambo moja najua ni jinsi ya kuvumilia. Unavumilia vipi wakati ambapo unapitia? Daudi akaandika akasema hivi, hata kama tunapitia bonde la mauti, yeye hatatuacha. Wakati wote ambapo tuko katika hali ngumu, tuvumilie. Vumilia, jiweke kwa Mungu, kwa sababu hata sasa Mungu hajakusahau, hajaondoka kwako, hajakutupa mbali. Yeye anataka uvumilie. Ukishavumilia, wakati ukiwandia, yeye atakuja na kukutoa mahala ambapo uko sasa. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia. Nani anatuwazia mawazo? Ni Mungu mwenyewe. Anasema nini? Ni mawazo mazuri, mawazo ya kuwainua, mawazo ya kuwa prosper, mawazo ambayo mkiyaona au mkisijua yale nawazia ni ya kuwainua juu, kwa sababu Mungu anarekebisha wale ambao wanawapenda. Wana wa Israeli walikuwa milki ya Mungu, lakini mara kwa mara walisahau, wakaanza kuabudu miungu wageni kama mataifa wengine, wakaenenda kwa watu, wakachukua miungu yao na wakalete kwao. Lakini Biblia inatuambia hivi, hata hivyo, hata kama waliasi Mungu, waliacha njia za Mungu, neno la Mungu latuambia Mungu awawaza, awafikiria mambo mazuri. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba atawaprosper, atawainua kifedha, kihali, atawainua. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa ahadi, ni mawazo ya amani. Yeye anasema hivi, yale ambayo anatufikiria ni mawazo ya amani. Ndiyo twaweza kuwa tunapitia, ndiyo tunaweza poteza hata wale wapendwa ambao tunawapenda. Yawezekana tuna watu ambao ni wagonjwa wetu. Yawezekana kuna watu ambao ni wa jamii wanaumia, hata wacha COVID. Kuna wengi ambao tunasema kwa nini magonjwa yaje kwa wakati kama huu? Kwa nini tuwe na mauti wakati kama huu? Wacha niwaambie wapendwa, Mungu anataka kuona uvumilivu wetu. Mungu anataka kuona jambo lingine. Tuna imani vipi? Ni wakati ambapo tuna raha au hata wakati ambapo tunapitia, tunaweza muamini. Neno la Mungu ni nguvu za Mungu ziletaye wokovu. Iwapo tutamwamini Mungu na kujipeana kwake, yeye ni mwaminifu na wa kweli. Tunapomwamini, tunapoweka matumaini yetu kwake, kama vile Jumapili moja nilizungumza nikasema hivi, Jehoshaphat alimwambia Mungu, naweka macho yetu, amin, tumeweka macho yetu kwako. Acha kanisa la Kristo wakati huu ambapo ni wajanga, wakati huu ambapo tunapitia, acha tuweke macho yetu kwa Mungu. Mstari wa 20 katika Kroniko wa pili mlango wake ni wa 20, mstari wa 20 unasema hivi, Jehoshaphat aliposimama akawaambia maneno haya, have faith in the Lord your God, Uwe na imani kwa Mungu wako. Tunapokuwa na imani kwa Mungu, Mungu anapoona tunamtumainia, hata wakati ambapo tunapitia, hata wakati ambapo tuko chini, hata wakati ambapo tumeumia, wakati ambapo anaona imani yetu ni kwake, yeye anafurahia, kwa sababu shida si jambo la kufanya sisi tupotoke na tuache ukweli. Shida ni ya kutupeleka karibu na Mungu wetu. Daniel hata akiwa katika nchi ya utumwa hakusikiza vile wale watu wa nchi ile walizungumza. Aliendelea kumtumainia Mungu hata wakati ambapo aliambiwa atawekwa katika tundu la simba, aliendelea kusimamia neno la Mungu. Alikuwa na imani na Mungu wake. Tuwe na imani na Mungu wetu, na hii atasimama nasi. Jehoshaphat akawaambia jambo lingine, iweni na imani na watumishi wake, prophets, manabii, wasikizeni, watii wale ambao wanazungumza ukweli wa neno la Mungu. Acha tuwatii, acha wakituambia tufanye, acha tufanye, kwa sababu wametumwa na Mungu kuja kuwashauri, kuja kuambia ukweli. Ni kweli hii, tuko katika janga, dunia nzima inalia, lakini hata hivyo kungali matumaini, kungali na hope katika neno lake, ambao neno lake linatuzungumzia na kutuambia tuwe na imani na Mungu wetu. Jambo lingine ambao ningependa kuweka kwetu sisi, wakati ambapo mtumishi wake Jeremia alikuwa akiwanenea, aliwanenea na kuambia hivi, ninyi mtaniita nami nitasikia. Wakati ambapo mtaniita kwa mioyo yenu yote. Wacha niwaambie wapendwa, labda tuliona ni kawaida kwenda kanisa, kushiriki na wandugu na tukazoea. Mungu alitaka kutuonyesha kuna wakati ambapo unaweza kuwa peke yako. Kuna wakati ambapo hakutakuwa na mchungaji. Kuna wakati ambapo hautakutana na wandugu. Je, utaweka imani yako kwa Mungu? You see, unajua wakati mwingine tunategemea imani ya wengine. Ati Pastor John niombee, hey, ndugu fulani ninapitia kuja. Wakati kama huu ambapo wewe uko peke yako nyumbani, yawezekana imani yako ienende chini. Lakini je, unastahili kufanya nini? Wakati kama huu ndio una nafasi nzuri, ukiwa peke yako nyumbani, wewe na jamii yako, jifundishe kuenenda mbele za Mungu. Ajiachilie kwa Mungu. Sasa utegemei pastor, utegemei wa ndugu, utegemei wengine, ni wewe na Mungu wako. Chukua jukumu hili, chukua nafasi hii. Mungu amekupa nafasi hii. Fanya mambo kadhaa. Enda kwa Mungu kwa moyo wako wote. Umeona fedha haiwezi kukusaidia, kwa sababu fedha kama ingekuwa inasaidia, wale wa Amerika wengi wamekufa hawangekufa. Wale wa Italy ambao wamekufa hawangekufa, kwa sababu hao ni matajiri. Lakini fedha zako haina usaidizi, fedha zangu haina usaidizi, lakini kuna mmoja tu aweza kutusaidia. Yeye ndiye ambao nawaambia tumpende, tumwendee, tumtumainie kwa mioyo yetu, tumpende na mioyo yetu. Yeye ndiye ana ansa ya maisha yako. Biblia inatuambia ninyi mtanitafuta na mtanipata. Kuna njia ya kutafuta Mungu. Na mara nyingi tunasikiza neno tunaona ni kawaida. Na hasa wakati huu ambapo imekuwa ni kama wakati wa Yeremia, wakati ambapo tulikuwa na manabii wengi na wengine walikuwa wadanganyifu, walikuwa wakizungumza uongo. Wakati huu wachungaji wote, wahubiri wote wanawekwa kwa kikapu kimoja.
Lakini wacha niwaambie wapendwa, kuna wale wanahubiri ukweli, wale wanaohubiri ukweli wasikize, tusikie neno lao. Acha wanapotushauri kupitia neno la Mungu, ambao neno hili ni Mungu anazungumza nasi, tunapowasikiza wanapotushauri kutenda jambo hili, acha tulifuate wapendwa. Hasa kama sasa, wacha niwaambie, ni wakati mzuri wako wewe unayenisikia, unayenitazama, ni wakati wako wa kutoa maisha yako zaidi. Na kutoa maisha yako zaidi kwa Kristo ni njia ya kuomba. Wengi huwa wanaomba tu wakati tunakuja church, labda wakati anakula, labda wakati ambapo anaenenda kulala, labda wakati ambapo wako na wengine. Lakini wacha nikwambie, tenga wakati. Chukua nafasi hii wakati ambapo uko nyumbani, chukua nafasi yako ya maombi. Chukua, Yesu alizungumzia lisali moja, ndio wakati mdogo wa maombezi. Kwa nini usiombe? Na unajua kuomba ndiye njia moja ya kumtafuta Mungu. Na wacha niwaambie wapendwa, Mungu huyu atapatikana kwako, ataongea na wewe, atafanya pamoja na wewe. Wewe enda karibu na yeye, na yeye atakuinua, atakupa future. Biblia ilituambia mahali pale, yeye katika Biblia ya Kiingereza inasema hivi, inasema maneno haya: for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plan to give you hope and future. Hope and future. Wacha nikuambie mpendwa, kuna hope, kuna matumaini. Baada ya hii nchi yetu itafanikiwa, nchi yetu itabarikiwa, na wewe mwenyewe utabarikiwa. Na wacha nikwambie, revival ambayo ni ya kweli inakuja. Wewe ukimwacha Yesu wakati huu ambao tunatarajia revival kubwa, itakuwaje kwako kama utakuwa umemwacha Mungu? Jambo hili si ngeni. Nakumbuka miaka 86, 1980, is it 86 or 96, tulienda mkutano Nairobi, na mtumishi wa Mungu alizungumzia mambo haya ambayo tunayaona. Yeye ameenenda kuwa na Bwana, aliyezungumza. Tulikuwa kule Nairobi Kasarani, na ninakumbuka alizungumzia ati dunia nzima itakuwa na hali ngumu, na wakati ni huu, ni wakati ambapo tumeona haya mambo. Niliyakumbuka wakati ambapo niliona vile inaendelea. Mtumishi wa Mungu ambao aliaga, ameondoka, amenenda kuwa na Bwana, aliyezungumza miaka hiyo tukiwa Kasarani. Mimi mwenyewe nilikuwa pale, na akasema naona dunia nzima ikiwa na shida kiwango kwamba hakuna nchi ingeweza kusaidia mwingine. Mpendwa, neno la Mungu ni nguvu za Mungu na zinaweza fanya kazi katika maisha yako. Amini Mungu, amini watumishi wake, jipeleke kwa Mungu. Wacha niwakumbushe mambo yale ambayo yanatufundisha yale tunapitia sasa, ni kwamba hii hali ambayo tuliyo nayo inatufundisha kuvumilia. Tuwe wavumilivu. Jambo la pili ambalo nimelizungumzia, jambo lile ambalo linatufundisha ni tumwamini Mungu pasipo kutegemea watu wengine, kwa sababu utaenenda mbele za Mungu peke yako. La tatu, tumtafute Mungu hata wakati kama huu. Acha tuache kuwa mazoea, acha tusiwe na mazoea, acha tumtafute Mungu kibinafsi. Sio pastor atakuongoza kwa Mungu, hata yeye ana hali yake, ana ugumu wake, na yeye anatafuta uzima kama vile.
Na Yesu anasema mimi ndimi uzima. Ukimwendea Yesu usiwe na hofu, mwendee na utapata mengi. Bwana akubariki. Ningependa tuombe pamoja, na hata kama una shida, kama wewe ni mgonjwa, guza mahala ambapo wewe unaumia, nami nitaomba na wewe, na ninaamini hivi, yule Mungu ambao naamini atakuponya. Wale walio na matatizo mengine, amini katika neno la Mungu na uamini kupitia mtumishi wa Mungu, nawe utapata kile unahitaji. Hebu na tuombe. Baba wetu, tukushukuru kwa sababu ya neno lako, neno lako ambao ni nguvu zako, e Mungu wetu. Nimenena neno lako kwa watumishi wako Baba, wengine nimewaambia utawaponya. Na nena uponyaji kwa maisha ya huyu ndugu, naomba uponyaji kwa huyu dada. Bwana, ponya nyumba hiyo ambayo ina farakano. Guza maisha ya huyu ndugu aliye na matatizo ya nyumba yake, aliyo na shida na watoto wake. Naomba ukaachilia neema na nguvu za uponyaji katika hiyo nyumba. Bwana Yesu, wengine hawana chakula. Baba, wewe ndiye unasema hutawaacha watu wako, hutawaacha walioitwa kwa jina lako. Mungu wangu, wape chakula ya kula, e Mungu wetu. Wengine wana janga la maji, wengine wana shida hapa na pale, na nena Bwana ukatuponya, ukaguza maisha yetu, na ili tukujue zaidi. Baba, tunajiweka mbele zako, jenga imani yetu, acha tuwe karibu na wewe, na wewe uwe karibu nasi. Tuomba tukiamini wewe ni pamoja nasi, kwa jina safi la Yesu Bwana na mwombezi wetu tumeomba. Amen and amen. Bwana wabariki. Acha tumtegemee Mungu, acha tuenende kwa njia zake na tukae katika mapenzi ya Mungu. Ninawapenda, ninawaombea, ninawajali, na Mungu wetu wa mbinguni anawapenda zaidi kuliko mimi. Bwana awabariki sana. Asante na Mungu awe nanyi. Amen.
Yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale unatenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Yale unatenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale unatenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, Wa